Mtazamaji wa Ayoma Media, shughuli bado inaendelea kuwa nzuri zaidi, na kama ambavyo tumetoka kumsikiliza mwenyekiti wa Simba hapa Mwanza, sasa ni wakati wa kwenda kupiga stori mawili matatu na mashabiki wa Simba ambao pia wanapatikana hapa Mwanza, nao watupe matumaini yao. Je, wanaonaje usajili wa sasa hivi? Wao wana maoni gani kuelekea Simba Day, lakini pia msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024 2025. Mimi ni Geoffrey Kobeto, nyuma ya kamera yupo Joseph ambaye pia anahakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Tuendelee, kama huja subscribe basi gusa kipengele pale subscribe, alafu tuendelee kupata madini kutoka mitaa mbalimbali hapa jijini Mwanza. Na hapa sasa tupo Mirongo ambapo tunaenda kusikiliza mashabiki wa Simba ni kipi ambacho wanazungumza kwa hivi sasa. Vipi bro?
Safi kaka, habari?
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba eh?
Ya, ni shabiki wa Simba pia na ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Mwanachama kabisa.
Yes, kabisa.
Tuoneshe kadi basi. Siku hizi hatupigipigi story.
Kadi blaza tutembei nazo.
Eti basi isiwe shida.
Fresh kabisa.
Wakati huu ambapo tunaelekea katika msimu kuanza upya, usajili Simba wenyewe wamefunga na hata swala la Lameck hatujui limefika wapi, lakini usajili limefungwa mpaka sasa hivi wamemaliza usajili. Vipi, una maoni gani kwenye usajili wa Simba?
Kwanza usajili hatujamaliza bado tuna nafasi ya mtu mmoja. Yeah, surprise.
Wasema surprise tena?
Surprise.
Eti unahisi ni nani?
Bado ipo. Swala la kiufundi. Tunatunza akiba. Siku ya Simba Day watu watajionea.
Tupe exclusive basi.
Yani juu ya surprise. Surprise ni surprise. Inatunzwa, dakika za mwisho itaonekana. Ndio maana kuitwa surprise.
Eti sawa, kwa kikosi hichi ambacho kimesajiliwa kuna Debora, kuna Aujin Charles, wapo wengi sana ambao lakini kuna striker refu kuliko goli.
Yeah.
Unasemaje kwenye hao?
Asante sana ndugu mwandishi na ndugu mwanahabari. Kwanza kwa majina yangu naitwa Emmanuel Jireka. Sawa. Na napatikana Mwanza. Pia niseme kwamba kwa sajili tulizofanya Simba ziko vizuri. Tunatikisa sana bara la Afrika msimu huu. Yeah.
Unaweza ukatusaidia, unafikiri kwamba kwa kikosi hichi ambacho kimesajiliwa ubingwa mnaweza mkabeba au tusubiri kwanza? Hebu ongea ukweli wako lakini.
Hatuna cha kupoteza. Maana yake ni kwamba Simba ni ile ile. Hakuna kitu tunaferi na hakuna kitu cha kusema kwamba tunasubiri, sababu hatujaleta wachezaji wa majaribio. Tumeleta ni wachezaji wakubwa wakubwa barani Afrika. Yeah.
Hebu tupangie kikosi chenu cha msimu ujao.
Kikosi cha kwanza. Okay, kikosi cha msimu ujao chini ya kocha wetu na anaitwa Fadlu Davids.
Pablo.
Fadlu Davids. Kikosi cha kwanza na mimi sasa nakipanga kama kocha. Sawa? Lazima nianze na Ayubu Lakini.
La kweli.
Yes. Namba 2 pale nitamkuta kuna mtu anaitwa Shomari Kapombe.
Wanasema amezeeka huyo.
Hajawahi kuzeeka, bado kijana kabisa, hata form 1 anaanza kesho. Yeah, namba 3 yuko Zimbwe, Shabalala, mapafu ya mbwa yale. Baba hachoki.
Atamweka mgeni benchi.
Baba hachoki yule mtoto.
Twende tusikilize.
Namba 4 nitamkuta kuna mtu anaitwa Valentini Nauma.
Kuna Nauma, alafu kuna nani Shemaloni.
Ewa. Shemaloni Fondo, ukuta wa Yeriko.
Twende baba.
Tunapotoka kwa Valentini tunaukuta ukuta wa Yeriko huko pale sasa namba 5 mzee mwenyewe amesimama pale. Sawa? Namba 6 yuko Augustine Okeja, Okejafa.
Okay, Jaffa.
Ewa. Kiungo bara.
Baba.
Sijuti kumwacha Putin.
Aende tu.
Basi na shaka.
Safari ya matumaini.
Safari ya matumaini. Sawa.
Twende.
Namba 7 kuna Jean Charles.
Ja Charles.
Jean Charles.
Awa.
Sasa huyu mnyama ni hatari sana. Krosi zote zinamiminwa tu pale kama maji. Pasina shaka. Tunaingia namba 8, yuko Fabrice Ngoma.
Atamweka Debora nje.
Fabrice Ngoma. Baba. Debora atacheza kwa wakati mwingine. Lakini si kwamba ni mbovu. Safi kabisa. Bado tuna michuano mingi barani Afrika.
Kwa hiyo Ngoma na Debora unamweka Debora kwanza nje.
Ya lazima nianze kwanza na Ngoma kwa sababu Ngoma ndiye atakayekuwa mwenyeji wa Debora.
Yeah. Ngoma atakopi na kupesti vitu kwa Debora, Debora atakopi na kupesti vitu kwa Ngoma.
Lakini mko wengi, ngoja wewe unasemaje kati ya Ngoma na Debora nani anaanza?
Sijaona unyama wa Debora, at least Ngoma nishaona, lakini so yani huwezi ukasema atakuwa first. Kwanza tuone unyama naye, kila mtu ana unyama wake ujue. Kwa hiyo Debora anaweza kuwa na unyama zaidi ya Fabregas Ngoma. Si mashabiki tukapandisha vibe letu, tutaweza tunatarajia na tunasubiria kwa tukaone unyama wa Debora.
Unafunga funga, una Mukwala, unaanza na nani?
Funga funga na Mukwala sasa inategemeana na upangaji wa kocha mwenyewe anavyojua. Mimi sio kocha mimi. Mimi ni shabiki, nafurahia nipate nione kamba nyavu zinatikisika ndo vibe sasa.
Tarehe 8 unajua?
Tarehe 8 ndio.
Tarehe 8 alafu dhidi ya Yanga.
Ndio. Najua kwamba tarehe 8 na wao wanajua kwamba wanakutana na unyama. Na wanyama na ndo tumeshafanya tuseme ndo New Simba Sports Club, unajua tumesafisha ule uchafu uliokuwepo na kweli walichokifanya sasa hivi. Much respect Big Boss Mo ametoa rundo na kweli tunaona kitu kinakuja na sisi wenyewe tunategemea kurudisha vibe letu.
Kaka, leo asubuhi nilikuwa nasoma kwenye mitandao, alikuwa amesema wanapanga mikakati ya kumpiga mtu goli 10 kipindi cha kwanza.
Hayo ni maneno tu, anaweza ongea mtu lolote analoweza kujiwazia, lakini sio kweli.
Kaka, naomba nimkumbushe. Unajua Yanga hawajawahi kuvunja rekodi ya Simba dunia hii kwa kipigo cha goli 6 kwa nunge.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi tokea na hawajafikia hiyo rekodi.
Na haitokaa itokee.
Pindi tuko na mdhamini kwenye ligi alikuwa ni Vodacom, wamekula 5-0. Hawajavunja rekodi yangu mimi hawa. Wafanye wawezavyo, wazungumze wawezavyo, lakini hawajawahi kuvunja rekodi yangu.
Eti?
6-0, 5-0, hizo nne nne ndo siulize pale.
Kwa hiyo unafikiri, ngoja tuweke wazi sasa. Mnaweza mkashinda mbele ya Yanga kwa kikosi hiki tarehe 8?
Sio tunaweza tukashinda. Yanga nina wasiwasi kama ataingiza timu kwanza uwanjani.
Ha? Wakati wao ndo wanasema mtu ingiza timu, mmeona picha ya jana jamani.
Nina wasiwasi kama ataingiza timu uwanjani. Nina maana gani kuzungumza haya? Kwa sababu yeye tasafu yote imesharudi Yanga. Tasafu yote. Tasafu yote iko pale. Jean Baleke nimetumia, lakini wanakuambia kwamba ni chombo kipya. Chama Clatous mwamba wa Lusaka, alikuwa mwamba wa Lusaka kweli kweli pindi niko naye. Tasafu kwa sasa. Hana, yani Chama hatoweza kufanya jambo lingine jipya zaidi ya mambo aliyoyafanya akiwa chini ya Simba Sports Club. Haijaweza tokea na haitoweka itokee.
Na vipi jana imepigwa picha ya kutisha. Picha ina Aziz Ki, picha ina Chama, picha ina Pacome Zouzoua. Alafu wanasema kuna mtu hatoingiza timu uwanjani na timu ya kwanza wacheza nao ni Simba.
Ndio, si utani wa jadi Kariakoo Derby nayo sinafahamika. Kariakoo Derby, Kariakoo Derby na sisi ndo Kariakoo Derby. Ndo Simba Sports Club wanyama. Wanapozungumzia Yanga lazima azungumzie Simba. Unapomzungumzia Simba lazima umzungumzie Yanga. Hakuna Yanga bila Simba. Hakuna Simba bila Yanga. Kwa hiyo hatuogopi. Japo sawa wenyewe wana kila sababu make naona kama wamejiweka eka, lakini sisi tunakuja kufanya mapinduzi pia. Tuna mapinduzi mapya, tuna surprise kwa wao vitu ambavyo hawajategemea. Uchafu wote ulikuwa unatuferisha ndo tumeshasafisha. Nafurahi sana kwamba niseme kutoka moyoni na akilini mwangu. Wale wote waliokuwa wanatuferisha na ndo wameondolewa wote. Inafahamika wote waliokuwa wanaferisha ndo wameondoka. Alikuwa amebaki ni Putin, Kanuti. Kwenye fikra zangu nilikuwa nasema huyu anaruzi bana connection aondoke.
Kusafisha
Ameondoka. Alikuwepo yule mwingine Kennedy Juma, mliona ishaondoka. Mzee wetu Faza Kigari ameshaondoshwa. Kwa hiyo tuna vijana wapya, new generation my man.
Jobe yupo hajaagwa. Jobe hajaagwa.
Ataondoka kwa muda wake, lakini kama walimu wataona anaweza aka maintain wakamfundisha player, it's okay.
Ona tukubaliane, unakubali Jobe abaki ila afundishwe.
Sasa player anaweza akabaki pia akapata connection nzuri, akazidi naye kuwa mzuri pia. Japo wana dis kwamba oh, mna kikosi cha marasta, it's okay, don't worry. Sisi tunataka football, mpira uwekwe kati. Na mpira ni dakika 90 pia, si hatuogopi.
Simba wanasema sasa hivi kikubwa wewe na rasta.
Sinafahamika. Kuna misemo inasemekana akili ni nywele, japo mimi ni kipara jamani.
Ebana, hizo ndo tambo za mashabiki wa Simba. Hapa ni kama ambavyo nilikwambia ni Mirongo, Mwanza, Tanzania. Endelea kutazama vitu kama hivi.